Mkapa. Hiyo ni salamu fupi, sina mengi ya kuongea zaidi ya siku ya leo. Ndio siku yangu ambayo nitaongea neno moja tu, halina mambo mengi. Juzi ilikuwa fagio uwanja, ilikuwa ni siku ya usafi ambayo ni Jumatano, lakini shughuli ya kibabe ni leo.
Walikuja kusafisha, nyie mnatumia.
Ile ilikuwa safisho uwanja, shughuli yenyewe leo.
Lakini kuna ile dhana wanasema kwa sababu wao ndo walianza, nyie mnaiga.
Sawa, wameanza, lakini wajue kabisa kama Tanzania timu kubwa ni Yanga. Kwanza na kumaliza sio tija. Wameanza, je, matamasha yenyewe wanayaweza? Lile ndio la kwanza na lile ndio la mwisho leo sasa. Hili ndio la kwanza mpaka msimu unaisha.
Lakini tangu mlivyoanza haya matamasha, ukiwa huu ni msimu wa 7, pengine unaona mabadiliko gani?
Mabadiliko bado tunao mengi, hawana hata njia yote. Wameanzisha juzi. Ile inaitwa safisho uwanja bwana. Tunashukuru tu wamekuja kutufanyia usafi. Leo mafeshino kama sisi Yanga Afrika ndio tunakanyaga leo.
Naenda kupiga kichwani.
Leo tunaingia kichwani, haya ni kuyapiga tu mamba mwitu kama haya, asikipiga tu.
Kwa hiyo leo huenda ni maandalizi ya kupiga kichwani.
Haya ndio maandalizi leo, pasua kichwa. Yaani leo mimi ndio tumeanza hivyo, gari inawaka hivyo. Gari inawaka.
Pengine mnaenda kurudisha mataji yote mliyobeba msimu uliopita.
Yaani nakwambia yote nachukua sasa hivi, hata akiwekwa huyo mwenyekiti wao Babla awe ndio kombe, Yanga haachi babu.
Babla hata akiwa kombe.
Babla hata akiwa kombe Yanga haachi. Lazima amchukue.
Bwana, asante sana.
Kila laheri na mchana mwema.